Na maafisa wawili wa polisi wanaendelea kuhojiwa baada ya kutiwa mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili katika kaunti ya Garissa. Wahasiriwa wanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi katika kizaazaa kilichozuka kati ya polisi na wakazi katika eneo la soko ya Ng'ombe katika kaunti hiyo. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Siku ya pili ya ghasia katika kaunti ya Garissa, maafisa wa usalama wakikabiliwa na wakati mgumu kuwatawanya wananchi waliokuwa na hamaki. Wapita njia waliopatikana katika makabiliano hayo wasijue la kufanya, ila mbio yao ndiyo ilikuwa bahati yao. Wakazi wakiandamana kulalamikia mauaji ya watu wawili waliopigwa risasi katika eneo la soko ya Ng'ombe katika kaunti ya Garissa. Waliokumbana na mauti walikuwa miongoni mwa waandamanaji waliokuwa wakipinga kukamatwa kwa mshukiwa mmoja wa mauaji. Maafisa wa upelelezi walipozidiwa nguvu, waliambulia kufyatua risasi.
Avoid demonstrations which we have experienced within the town this evening. So I'm calling upon them to remain calm and give time for the investigations to take place.
Maiti za wawili hao zilifanyiwa upasuaji katika hifadhi ya maiti ya Garissa, huku wakili wa familia akithibitisha kuwa risasi zilipatikana mwilini mwa marehemu.
I have more than 15 matters of such incidents where police have killed innocent civilians.
Familia hizi zimeapa kuelekea mahakamani kushtaki idara ya polisi kwa kuruhusu utepetevu uliosababisha kuuawa kwa wapendwa wao. Maafisa wawili waliokuwa katika eneo la tukio wakati wa mauaji hayo wanaendelea kuhojiwa baada ya kukamatwa hapo jana. Mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA pia imetuma maafisa wake Garissa kuangazia swala hilo. Maafisa hao wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen TV.